For anyone who is experienced the organized chaos of Kenya's roads, one icon stands out: the matatu. More than just a mode of transport, these minibuses are a cultural phenomenon, a kaleidoscope on wheels that reflects the energy, ingenuity, and sheer resilience of the Kenyan spirit.
Nimekaa 15 years kwa hii matatu.
I've been here for several times, but first I was working in the local government. And when I left the local government, I started with the taxi. I worked the taxi sector for a short time, 3, 2 years. And from 19 2004, I joined the matatu sector. So I've been there all this time.
Matatus in Kenya are believed to have emerged in the early 1990s, with a significant growth in the 1980s and 1990s, a testament of history. Rewind a few decades, where the landscape looked quite different. The term matatu itself is believed to originate from the Kikuyu phrase ithatu, meaning three. Back to a time where fares were merely 3 cents. Early, it was a pickup truck with makeshift benches, offering a basic but vital service connecting commuters. Then came vans, Nissan Avants and Toyota Hiaces, and with them, a transformation began. Enclosed in spaces more passengers could accommodate, which made journeys a little more comfortable. But the story of the matatu will not be complete without its vibrant personality. As competition grew, owners developed unique ways to make their vehicles stand out. What was born was a breathtaking explosion of creativity. Matatus became mobile canvas, adorned with intricate murals, portraits of celebrities, bold and humorous slogans. It became simply rolling works of art, a reflection of popular culture, social commentary, and individual flair of the owners and the crew. Interiors were transformed into mobile entertainment hubs, blaring sound systems, pumping out of the latest hits, flashing lights that create a disco atmosphere, and increasingly, screens showcasing music videos have turned these commutes into an experience. Sometimes exhilarating, sometimes a little overwhelming, but never dull.
First of all, inakanga kama a moving club, unaona? Hiyo vibe tu, magrafiti, ngoma. Sometimes hata inakutuliza tu ma stress, unaona? Sasa ndio inasema kwa my youth out there, kila mtu anapenda tu nganya. Hiyo ngoma tu na hiyo inakuwa tu na vibe yake.
Popularly known as makangas, have become legendary figures. Their rapid and fire calls for passengers, uncanny ability to squeeze in just one more person, a play that requires quick wit and street smarts that make the matatu tapestry. Described as navigators, fare collectors, and lifeblood of this mobile business.
Nganyas are so fine, they're legit, okay, they are comfortable, unlike the other matatus. So ukipanda nganya unasikia yenyewe, hata kama umetoka mahali ukiwa na stress, unasikia tu, "Hey, niko poa, I'm fine." Okay, unapata umeingia nganya ulikuwa na stress, imepiga ngoma unapenda, inafanya mind relax, unaona? So nganya it's okay.
Today, a new chapter is unfolding. While the classic, heavy, customized matatus remained a beloved culture, this sector has adapted fast to the changing world.
Hapa, mat ako ni kagari kadogo sana. Kama mat sijui hata sijui kama naweza ingia mat mimi. Unaweza nipata hata stage mat hata zikuje 10 hapo nitagoja nganya, unaona?
Najua kama hata unaangalianga kwa dirisha unashindwa utaifika nyumbani saa ngapi. Basa ukiwa kwa nganya inakuwa tu imekubeba mind, hata ujuangi ukifika. So nganya to the world.
I prefer nganyas because of the music. One, two, the art that is there, good artists that are showcasing their work, and also in during the night time, it's the one that sparks off the Nairobi streets.
Every evolution has its challenges. Issues of safety, regulation, among others, are associated with this industry.
Kitambo tulikuwa tunaingiza pesa, mwenye gari alikuwa anapata kitu kama 15,000 per day. So na wafanyikazi watapata pesa yao mwisho wa mwezi, na kuna magari zingine zilikuwa zimeandika dereva na conductor mwisho wa mwezi, lakini saa hii sio hivyo. Saa hiyo ile ulipata mugawane, conductor apate kidogo, gari kunywa mafuta na mwenyewe apate kidogo, na dereva na manager hivyo.
License zimekuwa juu sana, kukata ma PSV, kukatia madriver, conductor pia kumkatia ID zake. Na pia kitu kingine, hizi gari unajua tunachukua kwa loan. Na ukichukua kwa loan, mwenye loan anahitaji pesa kila mwezi. Na pengine you can't meet that target kama gari haitafanya. Pengine gari ikifanya makosa kidogo, gari inashikwa. Na ikienda pale unaambiwa pesa mingi. Hapa unaangalia pengine umeitishwa 20,000, na gari inahitaji pengine 61,000 per month upelekee Mwarabu Mombasa. So it is so challenging.
The youth, they are preferring the matatus with these nganyas. So we are affected because we are not getting enough wateja. So most of them, they go to the nganyas. So you find our jobs sometimes they are slow. The abiria, the people we carry ferry, they are few. So most of them, they prefer the manyangas. So we are affected financially. You find now money-wise we are not getting like before. That's the difference we have, and we are suffering.
Askari wetu wa traffic wanakula hizi pesa sana za gari. And now kitu tunahitaji kufanya, kama ingewezekana tuwe na kituo kama ni kimoja kwa barabara ya kupiga gari fine kama imekosa, yani mobile fines. Sio ile askari anakunyang'anya pesa, pengine hapa Muthurwa amechukua, yule wa stadi alikunyang'anya 100, ukifika Nyayo pale kwa roundabout amekunyang'anya 100, ukifika Cabanas 100, ukifika Athi River 100. By the time pesa ikuje jioni unakuta gari imeleta kama 4500, lakini ile umespend kwa mafuta na askari kwa barabara ni around 7000. Unaona ni pesa inaenda sana.
Why then do commuters prefer this loud, fast, and fully of artistry kind of transportation?
Mi for me gari iimbe, si imewekwa speaker za kuimba, so sinanga ati limit ati upunguze volume ama nini. Ngoma tu ndio inakuanga tu vibe ya gari. Bila ngoma hata unaweza kosa wateja. Hiyo tu design ma graffiti nini, hiyo ndo huvutia wase, hata customer, hata ikienda stage wase huingia sababu ya hiyo, umeona?
Hata wazee hupanda nganya. I won't lie, wazee hupanda nyanga. Sasa honestly speaking, before convince hawa wase wengine, unajua kuna wase wa nganya na kuna wase si wa nganya, unaona? So wase wa nganya wanaonanga tu nganya iko hapa, wanasema ni aje naenda na ile gari, unaona? Yes.
The popular Kenyan matatus, now referred as nganya, has created numerous effects, like one experienced by university students who get late to lectures due to these matatus causing traffic in the inorganized state, a problem not experienced by only students but the general public.
We commute every day. Yes, tunaishi mbali.
I would say it's hard. If I had an option of staying like around school or in the hostels, I would choose that one because every day I have to wake up earlier than like if I have a class at 8, I have to wake up at around 4:30 so that I can be able to get ready, and then I can use 2 hours because I live along Thika Road and there's a lot of traffic, so I have to like use like almost 2 hours on the traffic in the morning.
Sometimes kuna jam na ni Thika Road, so unajua ukichelewa kwa jam hivyo kati ya 8 asubuhi you won't attend.
Missed a lot of opportunities from interviews, morning interviews to exams, cuts, hadi meetups, saa zingine meetups asubuhi. Yeah, so sijui tuko na gari.
The Nairobi traffic, you know how crazy it can get, like mad crazy. So you'd be late to classes, lecturers saa zingine, hataki kuelewa the situation. Kwambia ungetoka home early and the class is 8 and umetoka home, you're stuck in traffic for like 2 hours and ulitoka by 6. So it's pretty hard to manage. Unafukuzwa class sometimes.
But amidst these setbacks, the commuters don't just sit. They get to read, listen, and catch up with the latest trends, making not just a transport but a hub for information.
Nasoma tu PDF zangu ambazo zimetumwa kwa group, nasoma.
Hiyo time sasa mi nasikiza tu podcast. Yeah, I listen to Economist podcast on Spotify. Yeah, I get more insights on what I study. Na sometimes inaongelea hadi vitu nasomanga tu class.
Sitadanganya and say ati I do anything constructive because it's traffic. So I just listen to music or just pass the time. Don't see panic about the class.
Kenya Bus Services, City Hoppa, Starbus, Supermetro, Latema, Lofas are a few of the SACCOs in public transport in Kenya. Over time, some of these SACCOs have witnessed a drop on customers, like City Hoppa.
Gen Z hawezi kaa kwa gari mzee, haina kinanda ndani, haina TV ndani, so anatafuta ile gari imetengenezwa nganya, unaona? Sasa na hiyo gari, hizo gari ndio zinapata biashara siku hizi kuliko zile za zamani.
They're boring. Ziko plain. To me tu wacha tu niseme tu they're boring. Na zinakaa tu mzee siku hizi. Unajua the nyanga they use, they upkeep their stuff. Sasa ikizeeka hivi kidogo anarudisha riko, ikizeeka hivi kidogo anarudisha riko. Sasa ina come too fresh.
And some, an increase such as Supermetro and Latema.
Prefer nganya because tukiangalia hata belt zao zinakuanga modernized, si kama zile za kitambo. Hizi za kitambo mostly nyingi zao hazikuwa na belts, lakini hizi siku hizi unapata kila kiti zina belt, unaweza funga tena ziko sawa kushinda zile za zamani.
But this increase is not just a day event. It's an investment to arts, commonly referred to as graffiti, music, and the culture that SACCOs have embraced to go with what the society conforms to.
Pia gari ikipigwa graffiti ni vizuri, kuna ule mvuto wa matatu, ni vizuri.
The culture, unajua unaweza kaa chini hivi, you doing art, okay, alafu useme, "By the way, I can do this to this matatu." Unaona, si decision yetu, haikuangi decision yetu as mwenye anachora akisema hii yenyewe design itoka poa na hii gari, akichora itoke poa ni sawa, akichora isipotoka poa huwaga inavutwa.
Hiyo gari watu wataipendelea kuingia, kwa maana kuna zile mambo watu wanapenda kwa gari. Kuna mtu anaingia asikize music, kuna yule ataingia na mapambo, anaona gari imepambika vizuri. Yeah, for example gari ikikuja hapa, gari imekaa mzee mzee, hiyo gari hata wewe utaipendelea. Lakini gari imepambika vizuri, ingia hapo ndani, kuna mahali utaweza kucharge simu yako, kuna ka TV hapo utaangalia ukituliza akili kama umetoka job mpaka kwa nyumba, unaona hiyo watu wanapendelea.
Every worker having the experiences, from the new to the OGs in the industry, a blend is what they have learned to make it all count. It is the sweetness of this industry.
Gari ikiwa nganya itakuwa vizuri sana. Yeah. Kwa sababu tumetoka katika muundo wa matatu za kawaida, tusonge kama siku nyingine mbele.
From humble beginnings to becoming a national icon, the Matatu's journey is a testament to Kenya's ingenuity and its people's vibrant spirit. It's a ride that's more than just getting from point A to B. It's a cultural immersion, a sensory experience, and a true reflection of Kenya in motion.